Ni mmoja kwa sababu amekuwa mama wa nguvu sana, amekuwa akifanya kazi mzuri.
Hata tachanga kitu anga Turkana tulipe maji. Wakaaji wa town, wana biashara, tulipe maji ndio stima ilipwe, ndio tukunywe maji.
Hujambo popote mahali mlipo, natumai mwashinda vyema, buheri wa afya. Karibu katika Dira Kamili la Lodwar Digital TV na Jamii TV kokote mlipo. Endelea kushare na kusubscribe maeneo yetu ya YouTube channel ili usipitwe na taarifa zozote. MCA Lodwar Municipality, Missionary Ruth Kuya Etabo, aidha amesema lengo lake kuu ni kuweza kuhakikisha ile miradi aliyokuwa akiwaahidi wakazi wakati wa kampeni kwamba anatekeleza wazi. Amesema hayo wakati alipokuwa akizindua mradi wa kunyunyizia mashamba maji katika maeneo kijiji cha Lokipoto, maeneo ya Lodwar Municipality na Kwamekwi. Akizungumza baada ya kuzindua mradi huu, aidha amesema wakazi wa Lokipoto watanufaika pakubwa ili kuweza kupata kazi, kuajiriwa kwa kazi wakati ambapo shughuli hiyo itakuwa ikiendelea maeneo hayo.
Lakini na akimatana ianza kidogo. Nilikuwa naita Napotikan akodake. Bengai akodake. Lakini Mungu wa Israeli ni Mungu. Mimi napanga yangu na Mungu anapanga yake. Akaleta mimi kutoka UDA. Akaleta Napotikan kutoka ODM. Akaleta Ishu kutoka UDA. Akaleta na Amwar kutoka UDA. Mimi mtoto yangu ndiye alikuja akaniambia, "Mama, ninyonge ba. Napotikan amepita." Atama, "Woi, nitaanzia wapi? Yeye ndio gavana, yeye ndio gavana." Sikujua Napotikan ni mtu wa Mungu. Sikujua Napotikan ni muungwana hivyo. Alituita sisi wote, ametuweka sisi wote na anatupea projects kila ward. Anaheshimu mimi kama mama. Kotere bala Biblia, mwanamke ni kiumbe kidhaifu. Ananipea project kubwa kama hii. Epolota project na nkiliok lu angoromwa ngaborena na kilo. Ayong robo dara akimata na koromwa. Ani ngoni atama, ani ngoni. Tama bethi wo, amoro akimata Raila. Mama ametukana, amoro Raila. Hii mama ni mkali aje? Lakini mumeona matunda. Si tumepata Askul? Askul ni minister wa East Africa. Iyakar nga bendera ngade. Ibere ni ademuni mama alo stadium.
Kweli.
Atama baba. Lakini hao wakubwa wetu waliona huyu mama ako na point.
Baada ya hapo, mama alielekea maeneo ya Chokachoka ambapo aliweza kuzindua mradi mwingine wa maji kwa ajili ya wakazi wa Chokachoka. Wakazi wa Chokachoka wamesema maji hayo ambayo kwa sasa yatazinduliwa maeneo hayo yatasaidia kuelekea katika sehemu muhimu muhimu ambazo zilizokuwa zimekosa maji, ikiwemo na hospitali ambayo imekuwa ni vigumu zaidi wakati kipindi ambacho akina mama wameenda kujifungua kwenye maeneo hayo, maji yamekuwa yakikosekana na huku kuwafanya kutaabika pakubwa kutafuta maji sehemu ya mbali kabla ya kupata. Wakazi wa maeneo hayo aidha wameweza kusema kwamba endapo maji hayo yataletwa jinsi gavana alivyoweza kufanya, yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba yote yanatekelezwa. Wakizungumza na runinga ya Radio Jamii wakati huu huu, aidha muuguzi anayefanya kazi kwenye hospitali hiyo ya Chokachoka amekuwa na haya ya kuzungumza.
So, naomba pia mama yetu, mama ni mmoja, anaweza pia kuona kama tunaweza kuwekewa fence, at least itaokoa mambo ya insecurity. So mama wetu, najua mama ni mmoja kwa sababu amekuwa mama wa nguvu sana, amekuwa akifanya kazi mzuri. Tuliposikia, tulipoibiwa pump, komiti ya hospitali walimwendea na yeye pia akaenda kwa governor, tukapewa maji ambao saizi iko ambao ni kidogo. So mi najua ni mama ya nguvu. Watoto wakiwa na njaa wataenda kwa mama ambao ni mama ni mmoja, na yeye ataenda kwa baba wetu ambao ni governor, at least tupate kujengewa fence. Nimeshukuru kwa sababu hii ni contractor.
Moja kwa upande mwingine, aidha amesema lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba mradi wa Lodwar Municipality, miradi yote anaweka kila kona kuhakikisha kwamba wakazi wa Lodwar Municipality wananufaika zaidi. Amesema haitakuwa ile ya kujisifia, bali amesema wakati atakuwa akiona, wakati ambapo utawala wake utakapokamilika, atakuwa akiona yale ambayo alikuwa akitekeleza wakazi alipokuwa madarakani. Amesema lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba analeta maendeleo pasipo na kufanyia maendeleo ndani ya tumbo, utapeli, ufisi na utumbili kwenye kazi yake. Amemuunga milifu gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai kwa kuzidi kuendelea kuleta maendeleo makubwa katika kaunti ya Turkana, kumtaja kwamba Napotikan anahitaji muhula mwingine mmoja ambao atakaohakikisha kwamba kaunti ya Turkana inabakia kwenye ramani ambayo itakuwa ya kuvutia zaidi. Amesema kutokana na amani kuendelea kushuhudiwa mipakani pa kaunti ya Turkana, amesema hayo yameletwa na gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai na kuwashirikisha wawakilishaji wadi wote katika kaunti hii ya Turkana. Amesema hayo kwamba yote yanapendeza mno na kwamba lazima viongozi wote wajike mfano wa baba. Amesema kwamba Lomorukai yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wakazi wa kaunti ya Turkana wanaweza kumchagua tena awamu nyingine ya pili. Akizungumza maeneo hayo, aidha amemtaja Lomorukai kwamba ni lazima tu ana upingamizi yeyote kuwania kiti cha ugavana mwaka wa 2027 na kwani ni chaguo la Waturkana. Kufika hapo sina budi nafika tamati ya awamu ya jarida kwa wakati huu. Tupatane kesho panapo na majaliwa.